Hakika. Wakati huo huo, Rais William Ruto ameendelea kupigia upato ajenda za serikali, na akizungumza wakati wa sherehe za siku ya Mashujaa, Rais Ruto amesema serikali imeweka mikakati kabambe ya kuboresha uchumi. Anavyoarifu mwanahabari wetu Mwaige Williams, Rais ameahidi kutumia ushuru wa Wakenya ili kuboresha uchumi wa taifa letu.
Macho na fikra yalielekezwa kaunti ya Kericho, Wakenya wakimiminika kuanzia saa 11 alfajiri, Rais William Ruto akikaribishwa na wakazi wa kaunti hii. Rais Ruto akihutubia wananchi alilipa suala la afya uzito. Kando na hilo, rais hakukosa kuvalia njuga mafanikio ya serikali hadi sasa.
We have placed over 200,000 acres under cultivation, which is more than last year. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall.
Serikali inapopania kutoa mbolea ruzuku kwa awamu ya pili, Rais Ruto amewataka wakulima kujisajili ili kupata bidhaa hiyo muhimu.
Fertilizer support for the short rains crop is now available at National Cereals and Produce Board depots for regions that planned in this season.
Katika juhudi za kuboresha na kuweka mikakati ya utoaji huduma bora, Rais ameeleza mpango wa kutumia mfumo wa kidijitali kutoa huduma za serikali.
This has increased efficiency in service delivery, revenue collection, and enhanced accountability of government services and revenues.
Katika sekta ya elimu, Rais ameahidi kutatua changamoto ya uhaba wa walimu nchini kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Lingine alilolipa uzito ni mpango wa nyumba nafuu, mpango unaonuia kuboresha uchumi.
The construction of 46,792 units is already underway, and another 40,000 units are ready to commence construction in the next few days.
Mwigi William, TV47.